Tuelekee upande wa taarifa nyingine ambapo Waziri Mkuu mstaafu Dr. Salim Ahmed Salim ametoa wito kwa vijana nchini kujua historia ya nchi na kudumisha ushirikiano na nchi nyingine kwa maendeleo ya taifa na Afrika kwa ujumla. Dr. Salim amesema hayo jijini Dar es Salaam katika hafla ya kutunukiwa medali ya urafiki na serikali ya Cuba, ikiwa ni sehemu ya kutambua mchango wake katika maendeleo ya nchi hiyo.
Wenyewe na muhimu pia kushirikiana na wenzao na wenzetu wengine katika kupeleka mbele gurudumu la maendeleo. Hiyo ndio challenge kubwa zaidi kwa Watanzania, tuelewe kwamba kwa kweli kuna nafasi kubwa sana kwetu kushikamana pamoja na kuendelea kutambua umuhimu wa historia yetu. Bila kutambua historia yetu tutapotea moja kwa moja.
Balozi wa Cuba nchini Jorge Lopez Torimo amesema nchi hiyo inatambua mchango wa Dr. Salim Ahmed Salim kwa aliyekuwa kiongozi wa taifa hilo Che Guevara. Hafla hiyo imehudhuriwa na viongozi na mabalozi wa nchi mbalimbali, huku mgeni rasmi akiwa ni rais wa awamu ya pili Mzee Alhaji Ali Hassan Mwinyi.